Ninaanza na shauri la kwanza ambalo lilikuwa linaihusu kampuni ya Tanzania Safari and Hunting 2003 na Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori Tanzania TAWA na Trail Chasers Limited. Katika shauri hili ilijitokeza kwamba kuna malalamiko dhidi ya Trail Chasers, lakini baada ya kusikiliza siku ile waliolalamika wakasema wanaondoa malalamiko yao. Kwa kuwa malalamiko yaliondolewa, basi mbele yangu sina malalamiko tena kwenye jambo hili, na natangaza kwamba aliyoshinda kitalu hicho ambacho ni kitalu cha GRMA1 ambaye ni Trail Chasers anaendelea kuwa mshindi. Taratibu za kupewa barua na nyaraka nyingine sasa zinaweza zikaendelea, na nalazimika kusaini maamuzi haya nakala tatu, na mhusika tutampa nakala moja hapa hapa mbele yenu ili aitumie kuenda kufuatilia haki yake huko mbele ya safari. Trail Chasers, nakala ya uamuzi uko tayari. Kwa kuwa biashara ya uwindaji wa kitalii sio moja wapo ya malengo ya kampuni yaliyoainishwa kwenye ibara ya 3 ya MEMAT, inatafsiri kuwa kampuni ya Trophy Belt Tanzania Company Limited inaomba kufanya biashara iliyo nje ya malengo ya kampuni. Ibara ya 3B ya MEMAT hiyo inataja tours activities kama moja ya malengo ya kampuni. Swali la msingi la kujiuliza ni endapo tours activities zinajumlisha uwindaji wa kitalii. Kwa tafsiri ya kamusi, neno tours lina maana ziara au matembezi. Aidha, kwa mujibu wa mchanganuo wa shughuli za kibiashara kama ilivyotolewa na BRELA, shughuli za hunting zimewekwa kwenye kundi tofauti na tours activities. Jambo linathibitisha kwamba shughuli hizo mbili ni tofauti. Kwa mujibu wa mchanganuo huo, shughuli za hunting zimepewa namba 0170 na zile za tours activities zimepewa namba 7912. Hivyo basi, kwa kuwa hizi ni shughuli tofauti, mikono yangu imefungwa kisheria na siwezi kuridhia maombi ya kampuni ya kufanya shughuli ambazo zipo nje ya mipaka ya malengo ya kampuni. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni ultra vires. Kuhusu hoja ya tatu, kuwa nimejiridhisha kuwa shughuli za uwindaji hazimo kwenye MEMAT za kampuni kama moja ya malengo yake. Sioni haja ya kuendelea kujadili hoja ya tatu ya endapo kampuni inafaa au haina, kama ina vifaa au haina vifaa vya kuendesha shughuli za uwindaji wa kitalii. Uamuzi. Kwa kuwa nimebainika kwamba shughuli za uwindaji wa kitalii sio miongoni mwa malengo ya Trophy Belt Tanzania Limited, hivyo kampuni hiyo haina uhalali na haiwezi kujihusisha na shughuli za biashara za uwindaji wa kitalii. Natoa uamuzi kwamba vitalu vinne ambavyo Trophy Belt Tanzania Company Limited ilishinda kwenye mnada wa sita virudishwe kwenye mnada mara moja.